Karibu Sweet Treat Iringa kwa menyu inayojitosheleza. Tuna keki kwa ajili ya sherehe na keki za kawaida. Jipatie keki za tofauti kama Black Forest, chocolate cake, cheese cake, caramel cake, red velvet cake. Karibu upate sandwich and burger za kitofauti kama beef burgers and chips, sausage rolls, chips roll, cheese na chicken subfoot long. Jipatie Sweet Treat breakfast special, croissants, chicken peas, burger sandwich with cheese, toast cheese and tomato. Sweet Treat Iringa, tupo Iringa CRDB ya zamani. Tembelea Instagram yetu sweet.treat.iringa au tupigie 0627586061.
Lukani Connections wanaopatikana Iringa mjini nyuma ya benki ya CRDB wameamua kuwasogezea huduma zaidi jirani. Lukani Connections wanatoa huduma zifuatazo: printing kwa upande wa picha na video, photocopy, printing card kama invitation card, wedding, send off, business cards, lamination na stationaries kwa ujumla. Lakini kubwa kuliko ni mashine ya kuprinti mabango aina zote, kwa mfano banners, roll up banners, wheel covers, stickers na kadhalika. Njoo tukuhudumie kwa bei nafuu kabisa, lakini ya maelewano pia yapo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 326645 na 0715 326645. Lukani Connections ni baba lao.
Taarifa zinazozagaa kwenye mitandao kuhusiana na kiongozi wa kambi ya upinzani bungeni Mheshimiwa Freeman Mbowe kwamba amevamiwa. Sio kuna ukweli juu ya taarifa hizi?
Ndio.
Labda mnaweza kupata kuweza kuzungumza naye ukajua na ni nini hasa. Ndio. Hali yake inaendeleaje?
Anaendelea vizuri.
Na labda amevamiwa majira saa ngapi?
Ilikuwa majira ya saa 7.
Akiwa maeneo gani?
Kuanzia saa 2, saa 3, saa 4 tulikuwa wote na baadhi yetu nyumbani kwake. Baadaye tukaondoka tukaenda maeneo karibu tunapokaa, anakaa kule Medeli. Sasa alipokuwa anarudi nyumbani kwake ndiye akavamiwa majira kama ya saa 7 kasoro.
Na alikuwa kwenye gari au alikuwa akirudi kwa mguu?
Alikuwa kwenye gari, anapanda kwenye ngazi kuingia nyumbani kwake.
Kwa hivi ni watu hao inasadikika wamemvamia akiwa nyumbani.
Alipokuwa anapanda kwenye ngazi, wenzake hao watu walikuwa juu ya ngazi ya juu zaidi, kwa hiyo anapotaka kuingia nyumbani kwake wakamvamia, yaani kama kwa kuvunja. Dereva alipotaka kuja kusogea kuja kutaka kumsaidia akaonyeshwa bastola, basi wakamzuia. Baadaye walipofanya hilo tendo la haraka haraka wakakimbia.
Na wamemjeruhi kwa kutumia nini labda?
Sasa naomba nisiwe mwelezaji wa hiyo kitu kwa sababu mimi siko kwenye eneo la tukio.
Na hadi hivi sasa labda amelazwa wapi Msigwa?
Kuna hospitali iko huku Dodoma, jina linatoka kidogo, lakini ni hospitali ya Mission.
Na labda nani Msigwa, kwamba tumeshuhudia jana Tundu Lissu ametangaza kuweza kugombea ubunge nani urais, lakini jana pia tukio hilo linatokea. Labda wewe binafsi kwa maoni yako nafikiri labda tukio hili lina uhusiano gani na hicho ambacho amekifanya Tundu Lissu?
Chama kitatoa tamko na uongozi wa bunge utatoa tamko baadaye. Naomba tusubiri tu baadaye, kwa sababu sasa hivi tuko busy tu hapo hospitali, tutalizungumza baadaye.
Asante sana, poleni sana pia.
Asante.